Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, mpendwa mtazamaji, popote unaponitazama wakati huu na majira haya. Mimi ninaitwa Joshua BM, ni mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amenipa neema na kibali siku ya leo kukuletea ujumbe wa neno lake hapo ulipo, kukufikishia ujumbe huu mzuri wa neno lake. Nachukua nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani. Siku ya leo tutakuwa na neno la Mungu, tutakuwa na maombi na Mungu atakutendea mema. Amen. So acha tumshukuru Mungu alafu tuendelee na kipindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mfalme Mungu wa Sayuni, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua, ustahilie heshima na utukufu na sifa zote. Wewe Mungu umetukuka juu sana. Asante kwa ajili ya majira haya na wakati huu, wana wako wa kiume na wa kike wanaposikia ujumbe wa neno lako Bwana, fungua masikio yao ya ndani wakapate kusikia, fungua macho yao Bwana wakapate kuona neno lako, yale uliyoyakusudia yakatimie kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, amen. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo utakwenda kusoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 11. Maandiko yanasema, Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote Bwana aliyowatenda Israeli, kwa alivyowaokoa mikononi mwa Wamisri. And Jethro rejoiced for all the goodness which the Lord had done to Israel, who he had delivered out of the hands of the Egyptians. Kisha Yethro akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mkono wa Misri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Misri. And Jethro said, blessed be the Lord who has delivered you out of the hands of the Egyptian and out of the hands of the Pharaoh, who has delivered the people from under the hand of the Egyptians. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Naam, katika jambo hili alilowatenda kwa unyeti. Now I know that the Lord is greater than all gods, for in this very wherein they dealt proudly, he was above them. Now, when you read the scriptures, you begin to understand that Jethro was the father-in-law to Moses. So Moses got married to a daughter who is a daughter to Jethro. Now, after God has fought for the children of Israel, where Moses sent him to go and become a deliverer of the children of Israel from the hands of the Egyptians, for the hands of Pharaoh. So the Bible declares after all that God did, the Bible says, and when they returned, so Jethro, when he saw what God did and when he heard how God fought for the children of Israel, how God did wonders, tremendous things when he was delivering the children of Israel from the hands of the Egyptians and the hand of Pharaoh, the Bible says he rejoiced before the Lord. Now, asubuhi ya leo nataka uelewe jambo hili ya kuwa alipofurahia, anaitwa Yethro mkwewe Musa. Maandiko yanasema alifurahia kwa sababu ya matendo makuu ambayo Bwana aliyafanya. Nataka uelewe jambo hili. Yethro hakuwa huko ambako Musa alikokuwa amekwenda. Yethro hakuwa kule ambako Mungu alikuwa anafanya matukio, lakini aliposikia habari njema ya Yesu Kristo, aliposikia habari njema ya matendo makuu ya Mungu, akaungana na wale ambao wametendewa na Mungu, akafurahia utendaji wa kazi ya Mungu. Now, nikiwa na tafakari katika hili andiko, Bwana amenisaidia kupata ufunuo. Amen. Na ufunuo ambao Mungu amenisaidia kuupata ni kwamba namna ya kufanya matendo ya Mungu yaendelee kuwa dhahiri na hai Kwenye maisha yako ni wewe kufurahia matendo ya Mungu anayotenda kila wakati aliyokwisha kutenda. So badala ya wewe kukaa na kuanza kulalamika kwa sababu ya mapito uliopitia, kwa sababu ya hali fulani uliopitia. Unajua watu wengi na binadamu wengi sana hukalili sana nyakati mbaya kwenye maisha yao. Waga wanakumbuka sana ubaya kuliko wema, na ndio maana unakuta hata kama mtu alikuwa ni mwema, bahati mbaya akafanya jambo ambalo kidogo likachafua wema wake, waga wanasahau wema wote, alafu wanakumbuka mabaya yaliyotendeka. Sio tatizo sana la wanadamu, kwa sababu hii ilikuwa ni sheria ya Musa ambayo alileta kwa wana wa Israeli. Unajua Musa alikuwa na sheria ambazo alizipokea akazileta kwa wana wa Israeli, na maandiko yanasema zile sheria zilikuwa 613, na katika hizo sheria ukivunja moja umevunja zote, umefuta zote, maana yake unaanza upya. Kwa hiyo watu wengi wako bado kwenye agano jipya, agano la kuangalia mabaya, agano la kuangalia wapi umekosea, agano la kuangalia ni vitu gani havijakaa sawa kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini Yesu akaleta mfumo mzuri zaidi kwamba samehe nawe utasamehewa, waachilie watu nawe utaachiliwa. So now tukirudi kwenye hii hapa, unapojaribu kushangilia matendo makuu ya Mungu, unapojaribu kushangilia wema wa Mungu ambao amekwisha kuutenda, hata kama ni mara moja Mungu amefanya, hiyo hiyo moja itumie iwe chachu ya kusababisha Mungu atende wema mwingine, kwa sababu unapo rejoice, when you rejoice for the works of God, unapofurahia kazi ambazo Mungu amezitenda ama mema ambayo Mungu ameyatenda, maana yake, tafsiri yake ni kwamba Mungu unamfanya akae katika position ya kuangalia ni kitu gani chema zaidi ninaweza nikakifanya. Maandiko anasema aliposikia habari akasema, ahimidiwe, ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Wamisri, ahimidiwe aliyewaokoa na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Wamisri. Ahimidiwe Bwana. Ni mara ngapi Bwana amekutendea mema na ni mara ngapi umemuhimidi Bwana katika mema aliyoyatenda? Ni mara ngapi Mungu amekupigania? Je, ni mara ngapi katika yale Mungu aliyokupigania umesema ahimidiwe Bwana? Kama si Bwana kunivusha katika lile jaribu, sijui ingekuwaje. Kama si Bwana kunitetea maisha yangu, sijui angekuwaje. Kama si Bwana kuwa upande wangu, ni nini ningekisema? Unapoinua sifa, manukato ya sifa za Mungu yanapopanda juu mbele za Mungu, anapoketi mfalme wa Sayuni, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu, anaanza kutazama na kuchungulia, ni wapi manukato haya yanatokea, ni wapi sifa hizi zinapanda kutokea, ni wapi kunako chanzo cha hizi sifa, huu utukufu ni wapi? Na Mungu anapochungulia akaziona zinatoka katika moyo safi, moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kupondeka, moyo ambao umeshuka mbele za Bwana. Maandiko yanasema Mungu anawainua watu kutoka chini na kuwapandisha juu. Nataka nikupe ufunuo asubuhi ya leo. Inawezekana umekaa sehemu moja kwa muda mrefu, inawezekana umelalamika kwa muda mrefu. Nataka leo ubadili mfumo. Badala ya kulalamika, anza kumtukuza Mungu katika mema. Maandiko yanasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, hata ambalo hajatenda mshukuru, maana atatenda. Hata kwa lile usilolijua mshukuru kwa yote, hata ambayo hujayafikiria. Wewe mwambie Bwana asante hata kwa yale ambayo utatenda, utafanya. Maanake unamuweka Mungu katika position ya kukuona wewe ni mtu ambaye unayo imani na Mungu, umeweka tumaini lako katika Bwana, umeweka imani yako katika Bwana. Hakuna kitakacho kung'oa katika Matendo makuu ya Mungu maishani mwako. Oh, haleluya! Mungu ni Mungu wa matendo makuu. Mungu ni Mungu wa matendo ya ajabu. Pendwa mtazamaji, najua umekuwa ukisikiliza ujumbe huu na kuna mahali Mungu amegusa moyo wako. Nataka uchukue nafasi hii umshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu na umwambie Bwana akupe neema ya kukusaidia wewe kutambua na kuelewa kile alichokifanya kwenye maisha yako, na kupitia hicho kiwe ni chachu ambayo itamfanya Mungu afanye zaidi na zaidi kwenye maisha yako. If you believe, as I'm praying for you, begin to thank God and pray for what God has spoken to you and what God has done in your life. Let's pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, thank you for your word. Your word is like water. Whenever it falls, it causes germination of different ideas, different sources of strength and awakening in the heart and souls of men. In the mighty name of Jesus. Thank you for this word that God, you have just rained upon somebody's heart. You made it fall upon somebody's spirit, upon somebody's soul, to cause germination of strength, germination of power in the name of Jesus. Lord, I praise you for your word. I glorify you for this word. Thank you because whenever you send a word, you want to redeem. Whenever you release a word, you want to bring freedom. Whenever you give a word, you want to give direction and instructions for the redemption of souls and spirits, redemptions of life. In the name of Jesus, Son of the living God, ninawaombea watu hawa waliosikia ujumbe huu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya shukrani, roho ya kushuka, roho ya kukumbuka matendo mema ikazaliwe kwenye maisha yao na ikasababishe matendo makuu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami kwenye kipindi hiki, mtu wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali siku ya leo nikuletee ujumbe huu, na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami namba ya simu ifuatayo 0678422984. Lakini pia unaweza ukawasiliana nami, unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok, Facebook, Instagram, jina ni Joshua BM. Kuna mafundisho na kuna vitu pale vinakusaidia. Lakini nachukua nafasi ya kipekee kabisa kukaribisha kwenye channel yangu ya YouTube. Karibu uweze kubarikiwa na mafundisho ambayo yanapatikana kwenye channel yangu ya YouTube inayoenda kwa jina la Joshua BM, na pale utajifunza, Bwana atakusaidia. Karibu sana, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare. Vile vile unaweza ukanitafuta in person, najibu message, lakini pia napokea simu. Mungu akubariki sana, uzidi kuinuliwa. Siku yako imebarikiwa. Shalom, shalom. This is Command Your Day hapa Chomozani. Stay tuned. In Jesus' name, you are blessed. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.